Ukubwa au wingi wa viongozi wa Chadema kutoka mahala popote walipo nchini ambao wangeitikia wito. Tuchukulie mathalan hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wamekuja viongozi 1000 wa Chadema, maana wamepewa wito nchi mzima waje ofisi ya mkuu wa mkoa. Tuchukulie mathalan wangekuja watu 5,000 au 6,000 kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Sasa jeshi la polisi linao wajibu wa kuimarisha usalama kwenye ofisi za umma ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu wasinge take for granted kwamba wanachama 8,000 au 4,000 au 1,000 au hata 500 wakija, hali ya usalama itakuwaje? Na ndio maana jeshi la polisi hapo ambao mimi nimepita hapo nje nimewakuta polisi wachache, sijui polisi 10 kama 12 ambao hawana silaha yoyote ile. Lakini niseme pia kwamba kama mimi mkuu wa mkoa mmeniomba appointment nikakubali mje, nina haja gani ya kuwaambia polisi wawazuie? Sina sababu ya kufanya hivyo. Lakini pia nimeshawahi kuwaiteni hapa, tukakaa tukazungumza juu ya tukio la Amani Manengelo, linafahamika na lilielezwa kwa kina siku ile. Kwa hiyo hakuna sababu yote ya serikali wala mkuu wa mkoa kumzuia mwananchi yoyote, mkiwemo nyie viongozi wa Chadema, kuja kwenye ofisi zenu, ofisi za umma, ofisi ambazo sisi tumewekwa ili kuwahudumieni nyinyi na makundi mengine yoyote yale. Lakini swala la kuimarisha usalama katika muktadha wa aina hii ni swala la wajibu wa jeshi la polisi. Lakini pia siwezi sasa kusemea kwa kina kuhusu polisi. Kuna baadhi wamepigwa, kuna baadhi walichukuliwa. Mimi nimeongea na RPC na nikamwambia Chadema wana ahadi na mimi na hawatakiwi kuzuiliwa, na hatakiwi mwana Chadema yoyote kukamatwa anapokuja kumuona mkuu wa mkoa. Na ndio maana nikamwambia kama kuna Chadema yuko polisi, wewe kazi yako kumwelekeza ofisi ya mkuu wa mkoa ilipo ni wapi, na RPC amewaelekeza na mmekuja hapa, na ninaamini hakuna mwanachadema wote aliyewekwa ndani. Kama ilitokea wakati huo polisi wanawahoji, wanao wajibu wa kuwahoji ili kujua usalama na kujua kinachoendelea, lakini hawana haki ya kuwapiga kwa sababu hamkuwa na silaha yoyote na wala hatuna ugomvi. Chadema wana ugomvi gani na serikali? Chadema wana ugomvi gani na polisi? Chadema wanauliza, wanafuatilia tukio la kijana, na sisi majibu tutawapa. Mkija leo tutawapa, hata mkisema bana baada ya wiki moja tunataka tuje tena au kesho, lakini itategemea na tukio hili limefikia hatua gani. Lakini kwa hiyo yako mambo ambayo siwezi kuyasema hadharani. Nikiyasema hadharani maana yake yanaathiri pia uchunguzi unaofanya nini, unaoendelea. Kwa hiyo ndio maana hata mlipo viongozi waliponiambia viongozi na wanachama wanakuja kujua hatima yako mambo naweza kuzungumza katika capacity ya viongozi wao kama viongozi wayafahamu, lakini yako mambo ambayo siwezi kuyazungumza kwa viongozi na wanachama kwa sababu leo ndio maana hawa wanahabari wote hawa sijui wametokea wapi, na mimi nikasema waacheni waje, na yoyote yote yanayosemwa katika ukumbi huu yaacheni tu, kwa sababu mimi sioni kwamba kuna mgogoro wote hapa. Ndio maana hata hatukuwazuia wanahabari, kwa sababu pia tungewazuia wanahabari wangesema kuna jambo tunalolificha, si tunaficha kitu gani hapa? Lakini hatuwezi kuexpose uchunguzi unaoendelea chini ya jeshi la polisi, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunahatarisha hata huo uchunguzi wenyewe. Kwa mfano, anasema binti aitwaye Pendo kuachiliwa kwa sababu leo amekamatwa siku ya 13. Huyu Pendo ndiye rafiki au mpenzi wa Amani, regardless ana ujauzito. Huyu Pendo yule Amani amekamatwa na hao ambao hatujawafahamu ni wakina nani, akiwa kwa Pendo.
Pendo amelala siku hiyo aliyokamatwa usiku, hakutoa taarifa kwa mtu yote. Siku ya pili hakutoa taarifa hata kwa majirani wala kwa jeshi la polisi. Huyu Pendo siku ya tatu hakwenda polisi wala kutoa taarifa, akiwa anafahamu kwamba Amani amekuwa kwenye chumba chake, Amani amekuwa naye, hao waliomkamata yeye ameshuhudia prosesi zote, hakutoa taarifa. Alienda kutoa taarifa polisi siku ya tatu ni yule mwenyekiti wa Chadema wa ngazi gani? Misungwi pale, ngazi ya wilaya wa Bavicha. Sasa yawezekana mkahisi kwamba Pendo anaonewa, lakini katika uchunguzi Pendo imeonekana ni mmoja ya watu muhimu sana. Je, akiachiliwa kama anawafahamu wale watu, akiwasiliana nao, hawezi kupoteza uchunguzi? Sasa masuala ya technical, masuala ya uchunguzi wa kipolisi, mimi mkuu wa mkoa wala sina mamlaka ya kuyaingilia, kwa sababu nia yetu tumpate Amani. Tunampataje Amani kama sisi wale wote wanaoshikiliwa tunawaonea huruma kwamba waachiwe? Je, wakiachiwa wakaathiri mwenendo wa uchunguzi? Siku moja aliwahi kuja mtu mmoja akawa anaosha gari pale Kaosh. Ndani ya gari amesahau milioni 40. Alipoenda nyumbani akakumbuka kwamba kuna milioni 40 zangu ndani ya nini? Ya gari. Akapiga simu kwa dereva wake wa kila siku wa bodaboda, nenda pale Kaosh kachungulie kwenye gari, kama kuna kifurushi fulani kiko hivi sehemu fulani, nipigie simu, lakini asiondoke na mtu kifurushi kile, mtu yote asiondoke nacho. Hata wewe usikichukue, kiache hapo hapo mpaka nitakapofika. Ni bodaboda wake anafanya kazi naye miaka yote. Yule akaenda akaona kifurushi, akakichukua kifurushi, na amepewa kifurushi na yule muosha magari. Baadaye yule muosha magari akamwambia, ninaomba unibebe na pikipiki yako. Lakini akaona yule muosha magari kachukua kifurushi akambeba yule yule bodaboda wa bosi, kambeba, wakatokomea kusiko julikana. Baadaye kijana wa bodaboda anapiga simu kwa bosi, bosi, nilikiona kifurushi lakini mimi nimekiacha pale pale kama ulivyoniambia. Lakini wakati huo huo amembeba yule aliyebeba kile kifurushi akatokomea. Sasa mnara wetu wa simu umekwenda ukasoma, ikaonyesha yule ambaye anatafutwa na kile kifurushi na huyu mwenye bodaboda, minara inaonekana wako maeneo pamoja, lakini yule anafanya ujanja ajitoe yeye, kwa kuwa wizi hajaufanya yeye, lakini yeye amefacilitate wizi ufanye nini, akawekwa ndani pale Nyamagana. Kiongozi mmoja mkubwa sana akanipigia simu akaniambia, yule kijana bodaboda hana hatia, kawekwa leo siku ya 10, kwa hiyo tunaomba aachwe. Nikawaita wataalamu wangu, wakaniambia, mkuu, huyu hajafanya tendo, lakini huyu ndio aliyefacilitate kitendo kufanya nini. Tukimwachia huyu, si anawasiliana na wale kwamba jamani, mambo yameharibika, poteeni. Kwa hiyo lazima huyu adhibitiwe, awe kwenye mamlaka, na huyu ndio atusaidie kuhakikisha wale watu. Kwa hiyo nikamwambia yule kiongozi kwamba huyu bwana tumwache kwenye mamlaka ya jeshi la nini, la polisi. Kwa hiyo nilitaka katibu nikueleze katika process ya uchunguzi jeshi la polisi lina uweledi wake. Tukiliingilia tutaweza kuingilia hatua za kiuchunguzi. Sasa amesema mwenyekiti wa Misungwi kwamba hawa polisi wana utaalamu wa kutrack namba.
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.